Wanangu wanafunzi, kama mnavyofahamu, tangu nimepewa dhamana kuliongoza taifa letu, nimeshakutana na kufanya mazungumzo na makundi kadhaa ya kijamii kwa lengo la kufahamu changamoto zao na kuwaeleza kuhusu mipango yetu ya serikali, mikakati na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita katika kuleta maendeleo nchini. Lakini sikuwahi kukutana na nyie, pamoja na kwamba TAHLISO waliomba kitambo, lakini nikasema nisilifanyie haraka, nitafute siku ambayo tutakutana kwa wingi huu, na mimi nawashukuru sana. Nimesema ninyi ni kundi muhimu kwa sababu vijana ndiyo nguzo ya taifa lolote. Huko zamani tukisema vijana ni taifa la kesho, lakini sasa hivi vijana ni taifa la leo leo. Wana mchango mkubwa kwenye taifa, kwenye maendeleo na mageuzi ya kijamii, lakini pia ya kiuchumi ndani ya taifa letu. Pamoja na kwanza kwamba hapa mnasema tuongezwe hiki, tufanyiwe hiki, tufanyiwe kile, tufanyiwe hiki, lakini kuna maarifa yametoka hapo pia ambayo yametuamsha sisi wa serikali jinsi ya kwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba vijana ni taifa la leo leo, wala sio la kesho. Lakini katika kuthibitisha hilo pia, mkiangalia katika teuzi za serikali, mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa wilaya ni vijana. Ni vijana ambao ndio wanajenga taifa leo. Kwa hiyo vijana sasa hivi sio taifa la kesho, bali ni la leo. Hivyo ni lazima muwe tayari kulitumikia taifa lenu. Na kwa sehemu kubwa taasisi zenu za elimu ndizo zilizopewa dhima ya kuwajenga na utayari huo ninaozungumza. Lakini kwa upande mwingine, jamii yetu kwa ujumla pamoja na ninyi wenyewe mna dhima ya kuhakikisha kwamba mnajipanga kulitumikia taifa hili. Kabla sijaja hapa nilikutana na viongozi wa TAHLISO, tulikuwa na mkutano wa ndani, wanasema closed session. Na katika mkutano ule wakatueleza yale ambayo wasingeweza kuyasema hapa. Lakini hawakusema umbea kwa sababu waziri wa elimu alikuwepo. Kwa hiyo kati walioyasema kule, mengine wameyarudia hapa, mengine hawakuyarudia. Tumeyabeba mimi na waziri kwenda kuyafanyia kazi. Lakini nataka niwaambie wamewawakilisha vizuri, wamesema yale yanayowasibu. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi. Nimesema kwamba vijana muwe tayari kulitumikia taifa. Sasa katika hilo kuna mambo ya msingi ambayo mnatakiwa kuyafahamu. La kwanza, hamna budi kuifahamu vyema historia ya nchi yetu, kijamii, kisiasa na kiuchumi, pamoja na misingi iliyowekwa na waasisi wetu ambayo imelifanya taifa letu liendelee kuwa na amani, umoja, mshikamano na kupata maendeleo haya ambayo mnayaona leo. Pengine wengi wenu mmezaliwa mmekuta nchi sio kama ilivyo leo, lakini inakwenda, inaendelea. Lakini hamjui misingi ya nyuma ilikuwaje, historia ilikuwaje, imepitia yepi, hamjui. Najua sisi zamani, nadhani na kina Mkenda wamewahi, tulikuwa tunasomeshwa somo la historia ambayo yote haya tulikuwa tunaambiwa. Lakini kuna mitaala inabadilika, mara linaitwa civics, mara linaitwa nini, mara linaitwa nini, mchanganyiko. Na ndio maana nikamwambia Mkenda, hebu kaeni tizameni tena syllabus au mitaala ya nchi yetu, tuone tunakwenda wapi, tunaelekea wapi, vijana wetu tunawajenga vipi. Kwa hiyo nataka mjue kwamba mna wajibu wa kujua hayo, na ndipo mtakapokuwa vijana wazuri kwa taifa lenu. Nataka niseme kwamba hizi ni tunu ambazo ni lazima tuzilinde kwa nguvu zote na kwa gharama yoyote. Amani, umoja, mshikamano na maendeleo yetu lazima tuvilinde. Vile vile mnatakiwa kutambua kuwa kama ilivyo kwa mataifa mengine ya Afrika, Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoendelea, wanasema ni progressive nation. Huko zamani tulikuwa tunasema Tanzania ni taifa changa. Sasa wachanga kwa umri, sababu tukilinganisha na wenzetu mabara ya Marekani na Ulaya, kuna nchi zina miaka 200, zina miaka 100, na sisi tuna celebrate, Tunaadhimisha miaka 62, si ndio? Mwaka huu. Kwa hiyo ukijilinganisha na wenzetu bado ni wachanga kwa miaka, lakini tumekwenda vizuri kwenye maendeleo pamoja na uchanga wetu. Tumekwenda vizuri tena kwenye sekta zote, awamu zote za serikali hii. Hii nchi imejengwa kama nyumba. Kila awamu inaongeza tofali. Na ukiingia awamu nyingine ukiona tofali lililowekwa kidogo kokoto hazikuwa madhubuti, unaongeza kokoto ili nyumba yetu hii ipande juu na iwe nzuri zaidi. Kwa hiyo tumepiga hatua vizuri. Kwa mfano, wakati tunapata uhuru mwaka 61 tulikuwa na chuo kikuu kimoja tu, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini leo tunazungumza vyuo 30, 12 vya serikali, 18 vya binafsi. Na hivi ni vile accredited, lakini kuna matawi kadhaa ambayo yapo huko tunaendelea kuyajenga. Kwa hiyo tunaweza kutambua kwamba tumepiga hatua kwa kuangalia tulikotoka na sio kujilinganisha na mataifa makubwa ambayo yameshaendelea. Vijana wetu sasa hivi nyinyi mnaangalia TV, mnaangalia yaliyoko Marekani, yaliyoko Ulaya, afu mnasema ile ndiyo nchi. Hapa kwetu basi tu, nchi gani hii ya kuishi na hivi na hivi. Lakini ukienda Ulaya, mtu anataka aje Tanzania ahamie hapa akae maisha yote. Kwa hiyo lazima mjue hayo kwamba kuendelea kwetu hatujifananishi na wale waliopata uhuru miaka mingi, lakini wenye rasilimali za kutosha, wenye ujuzi wa kutosha, wenye kila kitu cha kutosha. Sisi safari yetu baada ya uhuru kuna phases tumepita, awamu baada ya awamu, maendeleo yamekuja kwa awamu awamu, lakini pia mabadiliko ya sera zetu mpaka hapa tulipofika. Tuseme kwa Mungu alhamdulillah, tumepata maendeleo mengi kidogo. Kwa niseme swala la pili ambalo ningependa mlifahamu ni kuhusu mwelekeo wa nchi yetu na aina ya taifa tunalotaka kulijenga. Mwelekeo wetu tangu tumepata uhuru umekuwa ni kujenga taifa linalojitegemea kiuchumi, kwani kujitegemea ndio uhuru wa kweli. Kama hujitegemei huko huru, na nadhani mnaona, ikiwa unategemea baba nipe, atakachokisema baba ndio utakachofanya. Uongo kweli? Hata ukitegemea mama nipe, atakwambia nakupa lakini 1 2 3, na lazima ile lakini uitekeleze. Kwa hiyo ukijitegemea mwenyewe, una kitu chako mwenyewe, unaweza kufanya lile unalotaka kuendana na sera, sheria, taratibu, mila na tamaduni zetu. Kwa hiyo kujitegemea ndiyo uhuru wa kweli. Ila niseme kujitegemea huko kunaanza na mtu mmoja mmoja, na tunatarajia wasomi kama nyinyi mnapohitimu kutoka kwenye taasisi za elimu ya juu muoneshe mfano wa kujitegemea kutokana na elimu kubwa mlioipata. Hapa natambua kuna changamoto. Changamoto tulionayo ni kwamba kwenye mitaala yetu tulibeba mambo mengi tele chungu mzima. Tukafundisha watoto kuanzia huko la kwanza mpaka form 6 mpaka vyuoni. Specializations zinakuja kidogo vyuoni. Lakini bado kwa kundi kubwa la vijana wa Tanzania hatukuwatayarisha kwamba wanapotoka vyuoni waweze kujiajiri. Hatukuwatayarisha hivyo. Lakini mwelekeo sasa hivi ni huo. Mwelekeo sasa hivi ni huo, na ndio maana tumetaka Wizara ya Elimu waangalie upya mitaala. Tunataka mitaala itakayosomeshwa kuanzia sasa kwenda mbele imtayarishe kijana akitoka aweze kujitegemea. Ame drop form 4, hakuendelea form 5 na 6, anaunga VETA, anafundishwa, anakwenda kujitegemea. Ame drop la 7, anaunga VETA kwa standard yake, anakwenda kufundishwa, anajitegemea. Sasa hiyo sio elimu tu, lakini tunaweka na mipango mingine ya mifuko ya kutoa mikopo kwa ajili ya vijana wetu kujitegemea. Kwa hiyo tumeona hilo na tunakwenda kulifanyia kazi, na ni moja katika ajenda ambazo tumezungumza kwenye closed session kule ndani kwenye mkutano wa faragha na viongozi wenu wa TAHLISO. Wametulalamikia, mnatutoa hapa, mnaturudisha majumbani na vyeti, hatuwezi kujitegemea.
Kwa hiyo tumeliona na tunalifanyia kazi. Niseme kwamba hii ndiyo mantiki ya maelekezo nilishasema niliyoyatoa kwa wizara kuangalia upya mitaala. Lakini waziri aliniarifu kwamba mchakato wa mitaala ile umefikia pazuri, na walikuwa wanasubiri siku ya nafasi yangu waje wafanye kuwasilisha, tuone wapi turekebishe, wapi tukazie, wapi tu hivyo, ili tuende vizuri. Na nadhani karibu nitawapangia ili tusichelewe kuchelewa, tusiendelee kuchelewa. Tunataka elimu isiwe chanzo cha changamoto ya ajira, bali itoe suluhisho. Tunataka vyuo vyetu vizalishe vijana wenye ubunifu na uwezo wa kutatua na sio kuongeza changamoto. Na ndio maana tumejielekeza sana sasa kwenye elimu ya TEHAMA. Tunakwenda kuanza kwa kasi kwenye elimu ya TEHAMA. Tumeanza anza, lakini tunakwenda kutoa msukumo wa kutosha ili vijana kupitia TEHAMA muweze kujiajiri wenyewe. Swala jingine muhimu kwenu vijana wa vyuo vikuu ni kuelewa changamoto kubwa za kidunia na kutoa elimu kwa jamii kuhusu mikakati ya kukabiliana nazo. Na tunapozungumza sasa hivi, dunia imekumbwa na mambo matatu makubwa. Moja, swala la uviko ambalo kwa miaka miwili dunia mfano wake kama ilisimama. Hakukuwa na uzalishaji viwandani, hakukuwa na shughuli za kimaendeleo zilizokuwa zikifanyika. Kwa baada ya maradhi kuondoka, dunia kama imeanza upya. Viwanda vimeanza upya, chumi zimeanza kujengwa upya, kila kitu. Na chumi zote za dunia ziliporomoka, zilishuka. Nataka hapa kwa pamoja tumshukuru marehemu John Pombe Magufuli. Yeye alisema sisi hatusimamishi kitu wala hatufungiani, kwa sababu hatuna uwezo wa kulisha watu wote hawa. Kila mtu atoke akajitafutie riziki, lakini tuchukue hadhari. Na kwa maana hiyo uchumi wetu haukushuka sana kama ulivyoshuka kwa wenzetu nchi za jirani. Wao walishuka sana, sisi haukushuka kivile. Kwa hiyo ndio maana mmeona hatukutetereka sana, tumeendelea na safari, lakini bado tuna kazi ya kujenga uchumi. Tulipopata maradhi yale, uchumi ulikuwa unakuwa kwa 7%. Lakini alipoingia maradhi tumeshuka mpaka 4%. Lakini kuna nchi za jirani zilikwenda 2%, 3%, wengine minus. Kwa hiyo sisi tumeanza na pahali pazuri, hatuko vibaya kama wenzetu walivyo. Na ndio maana tumeweza kufanya yote haya mnayoyaona yanafanywa sasa hivi, sababu hatukuanza pabaya. Kwa hiyo dunia imekumbwa na maradhi, dunia imekumbwa na mabadiliko ya tabia nchi. Na sasa si tabia nchi, nadhani tabia dunia. Mabadiliko yamekumbwa na nani, dunia imekumbwa na mabadiliko ya tabia dunia. Maana dunia yote sasa iko juu chini. Kule kwenye joto kali sana, wakati mwingine wanaona snow inadondoka, kwenye masnow wakati mwingine joto mpaka mioto inawaka, bahari zinafoka, kila kitu kiko inshambo, vyanzo vya maji vinakauka kwa sababu sasa mengi haya yamechangiwa na wananchi na watu wenyewe. Ni matatizo ya watu wenyewe. Kukata miti kwa wingi kumekausha vyanzo vya maji. Leo Tanzania tunalia maji, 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 maji. Serikali inabidi tutafute vyanzo vya maji. Miradi kadhaa tumeingiza pesa, unakuta vyanzo vya maji hakuna, miundombinu imewekwa, maji hayapatikani. Imetubidi serikali sasa tuhamie kwenye source zenye maji ya uhakika, maziwa. Tunachukua maji Tanganyika, tunachukua maji Victoria, tutachukua maji kule Nyasa ili kusambaza maji kwa watu. Na hiyo kazi tumeifanya vizuri, lakini vile vyanzo asilia, kwa wale mnaotoka vijijini, vile vyanzo asilia mnavyovifahamu, vingi vyao vimekauka kutokana na kuharibika kwa mazingira. Lakini tatizo la tatu lilokumbwa na dunia ni hii vita inayoendelea Ulaya. Imeathiri dunia yote. Nchi zile zinazopigana zilikuwa ni wasambazaji wazuri wa chakula, mbolea, Gesi na mafuta. Sasa vita ile imefanya bara la Ulaya ambao walikuwa wakitegemea kule kuacha kutumia ya kule, na sasa wamerudi kwetu. Zile sosi ambazo zilikuwa za Afrika ndio tunatumia na mabara ya katikati, bara Arabu. Sasa sosi ile tunanyang'anyiana sote, Ulaya, Marekani, Afrika, Waarabu wenyewe wote tunanyang'anyiana hapo. Kwa hiyo kuna hayo matatu ambayo yamekaba uchumi wa dunia. Lakini kubwa zaidi katika hili ni kutokuwa na usalama wa chakula. Tunamokwenda kwenye mikutano yote na predictions za dunia, utabiri wa dunia, ni kwamba dunia itakumbwa na uhaba wa chakula. Na umeanza sasa hivi, nchi nyingi hazina chakula. Tanzania tumebarikiwa. Kama tukipata ukame, maeneo mengine yanavuna, maeneo mengine hayavuni. Kwa yale maeneo yanayovuna, tunanunua chakula, tunaweka kwenye maghala, tunapeleka maeneo ambayo hawakuvuna. Kinachoendelea sasa hivi, kwa mfano, baada ya kupata ukame wa misimu miwili iliyopita, maeneo mengi hawana chakula cha kutosha. Lakini tumewahakikishia wananchi hakuna Mtanzania atakufa na njaa, kwa sababu tuna chakula cha kutosha ndani ya maghala yetu. Na kama mlivyosikia kipindi hiki, kumepigwa kelele sana za vyakula kupanda bei. Tumechukua hatua kadhaa kuhakikisha chakula kinarudi bei. Kwanza, tumefungua maghala na kutoa chakula ambacho kinauzwa kwa bei ya chini kuliko chakula cha sokoni. Sasa mkitoa chakula cha bei ya chini na soko nalo linakwenda na force za market, na wenyewe watashusha kwa sababu hakuna uhaba. Mahindi yapo, serikali tumefungua maghala na tumetoa. Lakini vivyo hivyo kwa mpunga. Na kwa sababu hii serikali imechukua hatua maalum kuwaingiza vijana wengi katika sekta ya kilimo. Na tunaposema sekta ya kilimo ni kilimo cha mazao, uvuvi, lakini na ufugaji. Kwa hiyo wale graduates wa SUA walio graduate kilimo wana ajira za uhakika. Tutawaingiza huko, tutawapa mitaji, tunawakabidhi na zinakuwa za kwao, tunawapa ardhi ili wende wakatekeleze mambo hayo, pamoja na masubsidi yote tuliyotoa kwenye mbolea, kwenye mbegu na mambo mengine. Lakini pia tumeimarisha huduma za kilimo, extension services kwa wakulima. Kwa vijana wa SUA na vyuo vyote ambavyo vinafundisha mambo ya kilimo, ufugaji na uvuvi, wana ajira za uhakika. Lakini tunafanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu vijana wakaongeze nguvu katika kuzalisha chakula. Tunavyozungumza sasa, Tanzania tunajitosheleza kwa chakula 100%. Lakini tumezungukwa na nchi kadhaa ambazo zina uhaba wa chakula. Tanzania inalisha Afrika Mashariki. Tanzania inalisha baadhi ya nchi kusini mwa Afrika. Kwa hiyo kama Mungu ametubariki ardhi, ametupa maji tunayoweza kuyatumia, lazima tutumie rasilimali yetu ya vijana wakazalishe, Tanzania iwe wanaita nini, food basket ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Huko ndiko tunakoelekea. Kwa hiyo vijana, nimesema haya ili muwe mstari wa mbele katika kuelimishana, kwa sababu kuna matango pori huko yanasemwa semwa. Kuna taarifa zisizo za uhakika na zisizo za kweli zinatolewa tolewa huko, mnazipatapata. Sasa niwaombe sana, tafuteni taarifa za uhakika ambazo serikali yenu inafanya ili muwe mstari wa mbele kuelimisha wengine. Kwa upande wa sekta yenu ya kilimo, sekta yenu ya elimu, samahani, mambo kadhaa yalishasemwa. Amesema Mheshimiwa Rais mwenzangu, lakini amesema Mheshimiwa Waziri, na yote walioyasema ni ya kweli, na nataka niongeze moja tu kwamba katika kuhakikisha kwamba kuna vijana wana sifa za kuingia vyuoni lakini wazazi hawana uwezo, Pengine mzazi ni mfanyakazi lakini hana uwezo. Sasa mbali ya mikopo ile tunayotoa serikali, mbali ya scholarship hiyo ya Samia Scholarship, tumezungumza na mabenki, na benki ya kwanza iliyokuja mbele kabisa ni NMB. Wametenga bilioni 200. Bilioni 200 kwa wale wazazi ambao mishahara yao inapitia NMB, wanaweza wakakopa kwa riba nafuu sana. Tumezungumza nao kwa riba nafuu sana ili waweze kutusaidia kusomesha watoto wao. Lakini jengine ambalo tunalifanyia kazi ni kuzungumza na mataifa kadhaa kurudisha scholarships ambazo zilikuwa zinatolewa. Na tunavyozungumza kuna watoto wetu wa Kitanzania 344 ambao wako kwenye nchi nyingi tu. Kuna waliokwenda Uingereza, wako Hungary, wako China, Misri, Mauritius, Morocco na nchi nyingine. Na kila tunapokwenda tunazungumza exchange program, vijana wa Tanzania wapate scholarship huko, na wale ambao wanavutiwa watoto wao waje huku, tunaambia tuko tayari, tutawapokea, tufanyeni kubadilishana ili watoto wetu wapate maarifa mbalimbali. Mengine yamesemwa ujenzi wa campus ili kufanya vijana waweze kupata elimu kule waliko, kwa wale ambao wana hali mbaya hawawezi kufuata makampasi yaliko, lakini pia VETA za kila wilaya ambao waziri amezizungumza vizuri. Lakini pamoja na hayo, kama nilivyosema, serikali imejidhatiti kuleta mageuzi ya kiuchumi nchini kwa kutekeleza mipango mikakati mbalimbali ya kisekta. Kilimo nimeshazungumza, ambao ndio tumeipa kipaumbele cha kwanza. Dunia inakabiliwa na uhaba wa chakula, Tanzania lazima tuzalishe. Hatuna sababu kwa nini tusizalishe, kwa sababu tuna kila kitu. Tuna ardhi nzuri, tuna watu, tuna maji, mambo mengine ya fedha na nini tunazungumza na mashirika, tunapata mikopo nafuu, tutakwenda na nina hakika tutazalisha kwa uwezo wa Mungu, inshallah atujalie hali ya hewa iwe nzuri ili tuweze kuzalisha. Lakini jengine ni kwamba tumeongeza kuifungua nchi na kualika wawekezaji waje kuwekeza Tanzania. Na Mungu anatuitikia, wawekezaji wengi wanakuja, miradi ya binafsi ni mingi, tunafanya kazi na sekta binafsi ya ndani, ya duniani ili kukuza uchumi wa Tanzania. Maeneo mengine ni masuala ya miundombinu, kwa sababu maendeleo bila reli, bila barabara, bila usafiri wa majini, bila anga, usafiri wa anga, maendeleo yanakuwa hayajatimia. Huko nako tumeweza kuweka nguvu kubwa. Upande wa utalii, nadhani nyinyi ni mashahidi kwamba tumefanya jitihada na sasa idadi ya wageni wanaoingia Tanzania ni kubwa mno. Na vivyo hivyo tunatarajia sekta hii itakuza uchumi wetu kwa sababu itaendelea kuchangia kiasi kikubwa kwenye uchumi wetu wa taifa. Sekta nyingine ni nishati. Nimekusikia mwanangu wa Tegeta, umeme unakatika katika, sio Tegeta peke yake ni maeneo mengi, lakini serikali yenu tumejipanga vyema kuhakikisha umeme unatulia na tunakwenda kusambaza nishati kwa ajili ya uzalishaji viwandani, lakini kwa matumizi ya wazalishaji wadogo wadogo na matumizi yetu ya kijamii. Kwa hiyo swala la umeme nalo linakwenda vizuri. Wote mnajua kwamba tuna mradi wa bwawa la Nyerere ambao tayari tulishakwenda kufungulia maji yaanze kujaa kwenye bwawa. Naletewa picha za kila baada ya wiki mbili maji yanaingia kwa wingi. Pengine katikati ya mwaka huu au mwezi wa 9 tunaweza kuwasha mashine kwa majaribio. Tukiweza kufikia hapo, Tanzania inakwenda kuzalisha mbali ya umeme uliokuwepo sasa hivi ambao ni kama megawatts 3000 na karibu 4000 na tunakwenda kuongeza 2115, na hiyo ni kutoka chanzo kimoja. Lakini tuna miradi kadhaa midogo midogo ya umeme wa maji, sola, upepo ambao utakwenda kuongeza umeme kwenye Tanzania, na tunajipanga Tanzania iwe power pool, tuweze kuuza umeme kwa wenzetu nchi zinazotuzunguka. Kwa hiyo kwenye nishati tunakwenda hivyo.
Kwa upande wa sekta za kijamii, elimu, afya, umeme vijijini, maji, na kwenyewe tumefanya vizuri. Nadhani taarifa mnazipata. Tumemaliza awamu ya 5, tumepeleka maji vijijini kwa 74%. Tunapozungumza leo tunakwenda kwenye 80% ya upatikanaji maji kule kwa Watanzania, maji safi na maji salama. Kwa hiyo miradi inaendelea, na kama tulivyoagizwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikifika 2025 tutakuwa tumeweza kupeleka 95% ya maji mijini na 85 au zaidi baadhi ya maeneo kule vijijini. Kwa hiyo kazi inaendelea vizuri. Sasa tumejipanga vizuri kwenye sekta za ustawi wa jamii na kwenyewe kazi inaendelea. Nasikia tunajenga vituo vya afya, tunanunua vifaa tiba kwa wingi. Sasa hivi mtu hatoki tena mara kwenda Bugando kufuata vipimo, atapima kwenye hospitali yake ya mkoa kule kule ambapo mashine zote ziko kule, MRI, X-ray na vipimo vyote viko kule. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Sasa jukumu lenu wasomi ni kuyaelewa vyema haya, mtusaidie kuyasema, mtusaidie kuwaelimisha watu. Kuna mtu atanyanyuka tu kwa interest yake aseme hakuna linaloendelea. Uongo, yapo yanayoendelea. Angalieni mfano mdogo kwa wale mnaoijua Dodoma. Mlipokuja Dodoma mara ya mwisho, sijui miaka mingapi nyuma, na Dodoma iliyopo leo. Hilo tu. Kwa hiyo itakwambia kwamba serikali imejipanga vizuri na mambo yanaendelea. Sasa kabla sikuhitimisha, nizungumzie changamoto mlizozizungumza. Hapa namshukuru waziri, nyingi ya changamoto alishazitolea ufafanuzi. Mimi nitashika moja moja. La kwanza, na nadhani hili mnalisubiri kwa hamu, suala la boom. Kwa sababu naambiwa boom ikimalizika mnafanyaje? Mnapiga ndefu, sijui mnafanyaje? Hiyo hiyo. Unajipanga ule mara moja kwa siku. Sasa waziri wa elimu, nenda kaangalie, tutaanza na 10,000. Haya, asanteni, asanteni. Sasa mbona mnaimba mapema? Mengine yatakataliwa huko mbele. Haya, elimu oye! Kwa hiyo waziri wa elimu, nenda kaangalie, tuanze na 10,000. Lakini la pili, mikopo itolewe hadi ngazi za diploma na cheti. Bado, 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 bado. Hilo ni ombi lenu. Lakini nataka niwaambie wanangu, kwa kazi tunazozifanya sasa hivi na hali ya budget, hili bado hatujafikia huko. Kwa hiyo tunalifikiria, tunaliweka kwenye mipango yetu. Lakini nilikuwa nanong'ona na waziri hapa, nikamwambia nenda kajipekue vizuri. Ukiwa unaliweza niambie, nami nipekue kwengine kudogo nikujazie ili uweze. Kwa hiyo hili ni conditional. Kama waziri atagundua fedha kidogo na mimi nitapata kidogo, tutakwenda nalo. Kama tutashindwa mwaka huu, tuachieni tujipange mbele, tutakwenda nalo. Lakini mengine ambayo yamezungumzwa kama changamoto, ofisi za kudumu. Swala la ofisi za kudumu, nimemsikia Mheshimiwa Rais anasema kwamba kuna kiwanja ambacho mtashindwa kukijenga.
Kwa hiyo naomba msaidiwe. Mimi nitoe maelekezo kwa waziri wa elimu kwamba najua karibu mnamaliza majengo yenu pale Mtumba. Kwa hiyo mtakapohamia Mtumba, yale majengo mnayoyatumia sasa myakabidhi kwa TAHLISO. Sasa nikiunganisha na hilo, kwa sababu hili litachukua muda, na hata lisipochukua muda nalotaka kusema litawafaa kwenye ofisi zozote. Mama yenu kama mlezi wa hii taasisi, basi nakwenda kuangalia uwezekano wa kutoa furniture na vitendea kazi vya ofisi yenu. Na hii ni kwa ofisi za TAHLISO, lakini pia za kule Zanzibar mnaita nini? Za Life. Zahlife. Wote. Tutatengeneza vizuri ofisi zenu na kompyuta na printers na photocopies, stationery hivyo, ili zisimame ziwe ofisi madhubuti. Na hiyo ndio maana ya ulezi. Sasa mkija mkishindwa huko mbele nitakuja kuwasuta. Niliwapa kila kitu, mmeshindwa na nini? Lakini jengine ni fedha kutoka kwenye vyuo kuja kwenu. Hili litawasumbua. Sasa mimi nataka kuleta pendekezo kwenu wanafunzi pamoja na wizara kwamba badala ya kusubiria 500,000 na 300,000 ambayo inapelekwa chuoni, chuo hawaleti kwa TAHLISO, tukubaliane sasa katika zile fedha wanazochangia wanafunzi wanapolipiwa fee, kukatwe shilingi 1,000 kwa kila mwanafunzi, iingie mfuko wa TAHLISO, na ziweze kukatwa kabisa. Tusitegemee vyuo, mnakata huku huku kwamba chuo hiki kina wanafunzi kadhaa, wakikatwa 1,000 moja, asilimia hii itaingia TAHLISO, asilimia hii itabakia pale chuoni. Nadhani itakuwa ni chanzo kizuri ambacho kitakuwa hakina mgogoro. Tuwasaidie kukata huku serikalini, lakini zikiingia chuoni wanasema kiendacho kwa mganga akifanyeje? Sasa mmeshampa mkuu wa chuo na shida zake, atakupeni nyie? Hawezi kuwapa. Kwa hiyo nadhani waziri, tuwasaidie kwa njia hiyo, tukate 1,000 moja kila mwanafunzi, zigaiwe kwa percentage kuingia TAHLISO, lakini nyingine pale chuoni iendeshe shughuli za serikali ya wanafunzi. Swala jingine ambalo mmelilalamikia ni ushiriki wa taasisi za serikali pale mnapowataka waje kuwasikiliza, mnapowataka waje kuwaelimisha mambo wanayoyafanya. Limelalamikiwa kwamba taasisi zetu haziitikii, si nyingi zinazoitikia. Kwa hiyo tutakwenda kujipanga na kuambia kwamba TAHLISO ni taasisi halali na lazima ipewe ushirikiano wote, na tunataka mpewe ushirikiano ili muyajue yanayotendeka, na kama mna maswali muwaulize wenye sekta wawajibu, ili mpate upeo wa kuyafahamu yanayofanyika na nyinyi muweze kuyasema katika maeneo yenu. Swala jingine ni bima ya afya. Tulipokuwa ndani kule, mwanangu kwa ananiambia mama, sasa bima ya afya tunayopata tunashukuru, lakini bima ya afya ile haisemi masuala ya uzazi. Nikamuuliza, wewe mwanafunzi, masuala ya uzazi yamekuhusu nini? Kwa nini bima yako ishike masuala ya uzazi? Unajua tunakaa hatukai hostel, tunakaa huko, mambo yanatokea, lakini wanapokwenda hawana bima na hivyo. Sasa sera yetu ya serikali, wajawazito wanapewa huduma bure. Wajawazito, watoto, wazee, huduma bure. Na ndio maana bima zetu hazikavi maeneo hayo. Ila kwa wenye uwezo wao wanakwenda hospitali za kulipia, wanajifungua huko, bima zao zinalipa, wanakwenda vizuri. Na zaidi bima zile za sekta binafsi, lakini sio kwetu. Kwa hiyo kwa mambo ya uzazi, sera yetu wahudumiwe bure. Swala jingine ni kiusafiri cha ofisi.
Hili niachieni mama yenu, nitaona jinsi nitakavyoweza kufanya, kama nitaweza kupata kiusafiri cha aina gani. Kinadhani kiusafiri ambacho kitachukua watu si chini ya 8, 9 katika kwenda kwenye hizo safari zenu, na sio usafiri wa Mheshimiwa Rais na makamo wake wajimwage hapo ni kiusafiri kitakachosaidia taasisi. Kwa hili niachieni, si la leo si la kesho. Niachieni, nitalishughulikia. Sasa ya kwangu kwenu. Wakati mnatambulishana hapa, walipotajwa makamu wa rais wasimame, wamesimama wanawake wengi kuliko wanaume. Marais wasimame, wanaume walikuwa wengi kuliko wanawake. Sasa hii limitation ife. Wanawake, wanaume wote wanaweza kuwa marais, wanaweza kuwa makamu wa rais. Mkianza mtindo huu, siku zote wanawake watakuwa makamu wa rais. Taka kuona TAHLISO siku moja na rais mwanamke. Na pengine katika kipindi hichi ambacho mimi nipo, mnaweza mkavuna makubwa zaidi mkiweka huyo. Kwa hiyo sikuchongei Mheshimiwa Rais, lakini utakapomaliza muda wako, hebu tafuteni mmoja ambaye yuko smart, mweke aongoze hiyo taasisi. Jengine ninalotaka kusema nanyi ni kurudisha mikopo. Wanangu, mikopo ile ni mikopo, ni revolving. Ule sio mfuko wa mafunzo kwamba ukishakulipwa basi, ni revolving. Tanzania hii tunazaa at a rate of 3.2%. Mkienda mikoani huko, mimi nakwenda mikoani, kwenye mikutano ya hadhara, robo tatu yanaokuja ni watoto, kuanzia wadogo wadogo wanaofuata shangwe mpaka wakubwa wa age zenu vijana wapo hapo wanasikiliza. Sasa kasi ile ya kuzaa inakuza mahitaji kwenye elimu, kwenye maji, kwenye afya, kwenye kilimo, chakula, mahitaji kote. Na inapokuza mahitaji, ndio maana tumeweka mifuko ya kuzunguka. Mnaofaidika mkimaliza, mmepata kazi, unaweza kulipa, rudisha. Rudisha ili mdogo wako anayekufuatia aje apate mkopo ule na yeye asome. Sasa mkisoma hapo, mkitoka mkenda mkijikausha, si wazalendo, wala hamtendi haki, wala hamna shukurani. Lakini kama mna shukurani, wazalendo, mnataka kutenda haki, rudisheni mikopo. Huwa nagombana na waziri wenu. Tulipotaka kuongeza mikopo hii, nikamuuliza waziri, niambie collection yako ngapi? Akanambia mama, it's only 42%. Nikamwambia imekuwaje 42%? Si unawajua waliokopa? Kwa nini hamwabani kurudisha hizo pesa? Kwa hiyo wanangu, mkitoka hapo, mkimaliza masomo yenu, mmebahatika, rudisheni hizo pesa ili ndugu zenu wasome zaidi. Serikali matumizi yake, hatuchapishi fedha kila mwaka, kwamba wabunge wakikaa na mnawasikia wabunge, peleka pesa kwenye umeme, peleka pesa kwenye njia, peleka pesa kwenye, lakini hawakwambie ni nendeni pale kuna pesa kachukueni ziende hapa. Wao wanasema lete pesa tu, peleka pesa tu, peleka. Hatuchapishi pesa, tunakusanya kutokana na kodi za wananchi. Na wakati mwingine tukiona tuna upungufu, tukiweka vijitozotozo, kelele zinaanza kwenu huko. Mnakuja kutonywa huko vyuoni, mnaanza tozo, bibi tozo huyu, rais tozo. Lakini hamjui kwamba zile ndizo zinazojenga huko. Kwa mfano tozo tunazokusanya sasa ndio zinajenga shule za msingi na zahanati. Shule za msingi na zahanati. Tunahangaika kwengine kwa ajili ya vyuo na sekondari. Kwa hiyo rudisheni ili mfuko huu uwe unazunguka na wenzenu waje kupata kusoma. Mmesema mengi, lakini kama nilivyosema, mengine ambayo tumezungumza kule ndani tutayafanyia kazi pamoja na waziri na tutahakikisha kwamba mambo yenu yanakwenda vizuri. Sasa nimalizie. Mimi kama mama yenu Mlezi wenu wa taasisi hii. Kwa naangalia vitoto vinavyokuja kucheza hapa, nasema hivi kile si kijukuu kweli? Kwa hiyo naweza kuwa mama yenu, naweza nikawa bibi yenu. Niseme kwamba niwaase na niungane na mlezi wa vyuo. Jiepusheni na vitendo viovu. Madawa ya kulevya ni vitendo viovu. Uasherati ni vitendo viovu. Tunajua katika umri wenu tunawatunza, mnakula mnashiba. Sasa jiheshimu basi, jiheshimu, usiwe kipepeo. Hapa umetua umefungua, hapa umetua umefungua, hapa umetua umefungua. Kwa wanawake na wanaume, jiheshimuni, acheni haya mambo, nendeni kwenye laini nzuri, jiheshimuni. Lakini madawa ya kulevya hayatawafikisha pazuri. Hakuna mtu ametumia hii kitu akafanikiwa kwenye maisha, hakuna. Wote najua tuna mifano huko mitaani tunayoijua. Wote waliojiingiza kwenye haya majanga wameishia kuwa si watu, hawana hadhi. Akipita watu wanafunga milango, akipita njiani watu wanamkwepa hivi. Kwa hiyo angalieni vizuri. Lakini pia acheni kuiga ya nje, ishini kwa maadili yetu. Sasa hivi wewe Mtanzania ujulikane wewe ni Mtanzania. Tuna mila desturi zetu za Kitanzania. Ya nje yale tunayoletewa hayatupeleki pazuri. Amesema mlezi, kuna wimbi hilo limeingia sasa hivi. Mimi niwaombe sana sana wanangu, muwe mabalozi wa wenzenu, walindeni wenzenu. Hii haki inayosemwa haki ya binadamu, hizi haki zina mipaka yake. Kila pahali kuna mila na desturi zake. Tusilazimishwe mambo ambayo sio mila na desturi zetu tukataka kuletewa kama mila na desturi zetu na tuyaone ya kawaida. Haiwezekani. Tuna haki nyingi za kulinda. Tuna haki ya kuhakikisha unaishi, haki ya kupata elimu, haki ya kutibiwa, haki ya kupata umeme, ufanye kazi zako vizuri, upate maji safi na salama, utembee, useme, ufanye. Mahaki yote hayo tunayatoa, yote tunayatoa. Haya mahaki mengine, tafadhalini walindeni wadogo zenu. Nyinyi Mungu ameshawavusha, walindeni wadogo zenu. Vinginevyo mtakuja kuwa na taifa la ajabu, la ajabu. Huko tunakotembea nje mambo sio shwari, si shwari. Kwa hiyo tuishini kwa mila na desturi zetu za Kitanzania. Mambo ya kuletewa yapo ya kuiga. Suti zimetoka kwa wazungu, tunavaa suti tunapendeza. Liishie hapo. Kama unataka kusema kizungu cha kubana pua, jifunze, sema kizungu cha kubana pua. Unataka sijui kufanyaje cha nje kimekupendeza, lakini yale mengine tuishini kwa mila na desturi zetu. Sawa wanangu? Mwisho basi nimuombe Mwenyezi Mungu awashushie nyote baraka, mfanikiwe na yale mnayoyafanya. Mnaosoma msome vyema, ile kusubirishwa mwaka isiwepo. Ukidisko usirudishwe nyumbani. Lakini kwa nini udisko mwanangu? Kwa nini udisko? Kwa nini? Kama kuna mtu anakutia mawazo sie, hebu achana nayo, angalia maisha yako kwanza. Kwa sababu yapo tumetoka huko, si ndio? Maana inawezekana kuna lijitu huko, kila ukigeuka lipo, ukigeuka lipo, linakusumbua, achana naye. Your life is yours. That's the only gift nani God gave to you. Ndio zawadi pekee yake Mungu amekupa. Chunga maisha yako. Hayo mambo mtakutana nayo mbele pale. Utatafuta unayeweza kuishi naye vizuri, uishi naye.
Lakini kwa sasa chunga maisha yako kabisa kabisa, usimpe mtu mwingine nafasi kukuharibia maisha yako. Hapana, hakuna upendo wa kuharibiana maisha. Mimi nitakufa juu yako, akafe umuone. Nitakufa juu yako, chozi linamtoka, ukamwambia kajinyongo, haendi. Haendi, asikuharibie maisha. Kwa hiyo nendeni, chunganeni. Nyinyi ni madada na makaka, chunganeni, kasomeni. Mungu awape baraka, awawezeshe mfanye yote. Someni kwa bidii, lakini msiache kumtegemea Mwenyezi Mungu. Yeye ndio atakaye kuwaongoza kwa kila jambo, lakini ndiye atakayekupeni njia ya kufika kwenye mafanikio. Kwa mtegemeeni sana Mungu. Baada ya kusema hayo, watoto wangu, niwashukuru tena sana sana sana. Nimefurahi leo kuwa na mkutano huu nanyi. Taangalia wakati mwingine huko tukipata fursa nzuri, basi tutakuja kukutana kwa mtindo mwingine. Niseme asanteni sana. Mungu awajalie mrudi nyumbani salama. Asanteni sana.